Wake. Hiyo ndege ndio iliyombeba rais wa Marekani Barack Obama. Labda Ben Mwaipaja hapa una chochote cha kuweza kuzungumzia?
Ganze, kama ulivyosema ni kwamba hayawi hayawi ndiyo yamekuwa sasa. Hilo ni dege la Mheshimiwa Rais Barack Obama Marekani, na dege hili basi linaelezwa kwamba ni moja kati ya ndege ambazo ni za hali ya juu kabisa duniani. Ni ndege iliyotengenezwa katika hali ya ufahari mkubwa. Huko ndani kuna hivyo vioo vyake na hiyo bodi yake hiyo ni kwamba haipenyezi risasi hata ungefanya nini, lakini ina teknolojia hiyo ya kijeshi, na marais wengi wa Marekani wametumia ndege kama hii. Inapoitwa Air Force One maana yake ni majina tu, kama hivi mimi nilivyopewa Ben Mwaipaja, basi na ndege hii inaitwa hivyo hivyo, Air Force One ni ndege ambayo inawabeba marais wa Marekani. Lakini ni ndege iliyotengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu. Ni kwamba humo ndani kuna ofisi ya rais, humo kuna mikutano, anaweza kufanya mikutano na watu wake kule nyumbani Marekani akiwa ndani ya ndege hii. Humu ndani kuna jiko la kisasa kabisa kama vile hoteli zile kubwa kabisa ambazo na vyakula ambavyo vinatengenezwa humo basi ni vyakula muhimu kabisa. Hapa tunamwona Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiangalia kwa furaha kabisa kwamba mgeni wake ametua kwa hali ya usalama. Hiyo ni ndege inatafuta nafasi yake, na tunamwona pale pia Rais wa Zanzibar Dr. Shein naye akisogea karibu na ile ndege tayari kwa ajili ya kumlaki Rais Barack Obama. Barack Obama ni rais wa 44 wa Marekani na amezaliwa, ana miaka 51 tu hivi sasa. Kwa hiyo ni rais kijana tunaweza kusema. Na hizi bendera za Tanzania na Marekani zikipepea hapa kutoka kwa hivi vikundi vya washereheshaji vilivyokuwepo hapa. Sauti yake tu inaonyesha kwamba hili lidege hili au hii ndege kubwa hii sio ya kawaida. Hapa tunaona hii ndege ikitafuta sehemu nzuri ya kuegesha karibu kabisa na lile zulia ambalo limetandikwa hapa, ambapo Rais Barack Obama, mkewe Michelle Robinson na watoto wake Sasha na Malia, kama alivyosema Charles Haule hapa, sio Maria ni Malia, watashuka kwenye hiyo ndege. Bila shaka pia tutamwona mbwa wa Barack Obama na familia yake pia akishuka kwenye hii ndege. Nasema pengine tutaweza kumuona. Kwa hiyo Watanzania sasa wanamuona Rais Barack Obama akitua hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Tunaona hapa imeandikwa seal hii ya ndege hii kwamba ni ndege ya watu wa Marekani, manake imembeba kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa kabisa duniani. Unaweza kusema ni rais wa kwanza huyu duniani kiukweli. Hapa tunaona pia vikundi vya ushereheshaji pia vimepata moto sasa hapa. Kila mmoja anacheza kwa namna yake, na tunaona pale watu wa usalama wakisogea karibu kwa ajili ya kuweka mambo sawasawa ili Mheshimiwa Rais Barack Obama aweze kushuka. Tunamuona hapa First Lady Mama Salma Kikwete, Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akibadilishana mawazo na maofisa wake wa Ikulu pale. Na karibu kabisa amekaribia lile zulia jekundu lile. Tunaona mambo haya yakiendelea, na kule mbele kabisa unaona wale walinzi ambao tumekuwa tukiwasema hapa kwamba kwa kweli ulinzi ulioko hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere si wa kawaida. Watu wa kwenye mapaa ya nyumba huko, na naamini kabisa kwamba katika nyumba za jirani hapa wako pia huko wanaangalia kuhakikisha kwamba Rais Barack Obama na watu wote walioko hapa uwanjani, Rais Jakaya Kikwete mwenyeji wa Rais Barack Obama, wote wanakuwa salama pamoja na sisi ambao tuko mahali hapa. Bado taratibu za kushuka kwa Rais Barack Obama zinaandaliwa. Ni kwamba baada ya muda mfupi tangazo litatolewa hapo ndani kwamba sasa Mheshimiwa Rais Barack Obama, ni wakati wako wa kushuka. Tunaona mlango ule wa ndege ukifunguliwa. Unaona kabisa hakuna mtu anayefungua pale, ni mashine tu huko ndani zinabonyezwa.
Mlango unafunguka na tunaona gari lile lilobeba ngazi ya kumwezesha Rais Barack Obama kushuka na ujumbe wake kushuka, ikisogezwa karibu na ile ndege namba 1 ya Marekani. Watu, jeshi lile pale, vikosi vile vya ulinzi na usalama vimesimama kwa ukakamavu mkubwa kusubiri amri itolewe kwa ajili ya nini kinachofuata. Charles Haule, pengine jicho lako limeona jambo lingine hapa ambalo pengine watu wangependa kuona, lakini tu kabla ya kwenda huko ni kwamba Barack Obama yeye ni msomi, kabisa, ni profesa wa masuala ya sheria za katiba au sheria ya katiba. Pia ni mtu ambaye anashughulika na masuala ya kijamii wakati huo, na pia ni mwanasheria na mwandishi mzuri sana wa vitabu. Kuna vitabu vyake ambavyo ameviandika vimekuwa vikiuzwa kwa gharama kubwa sana huko nchini Marekani. Charles Haule, nilikwambia labda pengine umeona jambo ambalo mtazamaji angependa kuliona.
Asante sana Ben Mwaipaja. Ni kwamba haya magari kama unavyoona yametoka Marekani, ambayo yameweka ngazi hapo kwa ajili ya kushuka Rais Barack Obama, na tulikuwa tukishuhudia jinsi wakipima, maanake walikuwa wakipima kutoka chini hapo mpaka huo usawa. Ndio maana hawakushughulika kupandisha jinsi hizo ngazi usawa wa huo mlango. Walishapima muda mrefu sana toka asubuhi tulipofika hapa walikuwa wanafanya zoezi hilo. Lakini mazoezi mengi sana wamekuwa wakifanya wenyewe Marekani, na kama unavyoona hapo ni kwamba hakuna chochote zaidi ya kwenda tu kukaa pale na kusubiri Mheshimiwa Rais Barack ashuke, Mheshimiwa Barack Obama kushuka. Naona Mama Salma pale pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa ratiba pia kuna mtoto ambaye atatoa ua, atamkabidhi ua Barack Obama, rais huyo wa Marekani, ikiwa kama ni ishara ya kumkaribisha. Haya, Barack Obama anashuka huyo akiwa na watoto wake huyo Sasha pamoja na Malia pamoja na mkewe Michelle Obama. Leo hao Barack Obama rais wa Marekani ni mmoja kati ya marais ambao wanaipenda sana familia yao au familia yake. Haya, wanashuka hivi sasa na anaambiwa hapa huyu kijana wa kiume atampa hili ua Rais Barack Obama, na huyu wa kike, mtoto wa kike atampatia ua hilo Michelle Obama. Naona wanakumbatiana pale na balozi wa Marekani. Mama Michelle anamkumbatia balozi na pamoja na huyu Barack Obama. Naona anasalimiana na Rais Jakaya Kikwete, anasalimiana na maafisa au balozi wa Marekani wote ambao haya, Barack Obama akiwa anakumbatiana vizuri kabisa na mgeni wake au mwenyeji wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Wanajaribu kuzungumza, maana inaonekana hawajaonana kipindi, kwa hiyo wanaongea kwa hisia kabisa kwamba nimekuja sasa katika nchi yako, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa kweli kutembelea nchi yako leo hii. Huku vikundi vinaendelea kushajihisha, vinaendelea na hamasa kwa kweli, mambo hapa yashaanza kupamba moto. Ben, huyu ndo Rais Barack Obama akiwa ametua na watoto wake pale wanaendelea kumsalimu rais wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ben Mwaipaja.
Hapa naona Malia anamwamkia Rais Kikwete, shikamoo mzee. Na hapa wao kule kwetu anasema wao, vipi, habari za siku nyingi Mama Kikwete, wewe uko hapa na wewe, nimefurahi sana kukuona. Inaonekana kwamba ni maneno ambayo hawa watu wanazungumza, na tunaona pale kijana aliyevalia suti yake maridadi kabisa akimkabidhi lile shada Mama Obama, na pia yule mtoto wa kike akimkabidhi Rais Barack Obama shada lile tayari kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine. Sasa hapa Rais Kikwete anamwambia, vipi bwana, habari za safari, hali ilikuweje huko? Rais Barack Obama anamjibu, bwana, mambo safi, mimi nimefurahi sana kuja hapa nchini na nimefurahi sana, nimeona hali yako pia ni njema tangu tumekutana huko Marekani. Naona hivi sasa mambo yako vizuri kabisa. Naona hawa watu wamefanana kidogo, ukiangalia jinsi ya morfolojia yao ilivyo, ni marais vijana kabisa. Kule nyuma Mama Salma Kikwete, First Lady huyu anazungumza na Michelle Robinson Obama pia. Wanapunga mkono hawa viongozi wawili, Rais Barack Obama na Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na kuashiria kwamba tayari wamewasili hapa nchini salama salmini, na Rais Kikwete anasubiri pale kwamba mbona tumewacha mbali hawa Haya mamsa wetu hawa, wake zetu hawa, kwa nini tunawacha mbali? Kwa wanawasogelea karibu. Barack Obama akiwa na furaha kabisa, Michelle anapunga mkono kwa kuhakikishia Watanzania kwamba sisi tuko hapa, tuko salama, tunashukuru kwa ukarimu wenu wa Tanzania. Na unaona hulo ni urafiki wa hali ya juu kabisa, hawa viongozi wawili wakionesha hapa uwanjani. Hapa au mkutano huu au ujio huu wa Rais Barack Obama umeambatana na vyombo vya habari takriban 25 hivi kutoka mataifa mbalimbali. Hapa kuna CNN, kuna BBC, kuna Reuters, kuna mataifa mbalimbali yako hapa. Sasa wamekwenda pale, mizinga 21 ndio inaanzwa kupigwa, wakati huo wimbo wa taifa mataifa haya mawili ukiendelea.
Naam, baada ya kupigiwa mizinga 21 kwa heshima ya Rais wa Marekani Barack Obama, sasa kinachofuata ni kutoa heshima kwa bendera za mataifa yote mawili. Na wakati huo huo jeshi la wananchi wa Tanzania likiwa limejipanga ipasavyo kabisa kwa ajili ya kukaguliwa na marais hao wawili, hasa Rais Barack Obama. Haya, tayari Barack Obama anashuka kwa ajili ya kwenda kulikagua jeshi, gwaride la jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ.
Haya, Gazel, kama unavyoona ni kwamba Rais Barack Obama analikagua gwaride hivi sasa na Ben Mwaipaja, rais anakagua gwaride letu akiwa na bodyguard wake nyuma pale na kamanda wa gwaride hili. Hii ni ishara huyo ambaye amevaa nguo za Navy, za Navy. Navy ni jeshi ambalo linategemewa kama ni jeshi namba 1 kule Marekani, kwa sababu wanaamini ni jeshi ambalo lina teknolojia kubwa sana ambalo linafuatiwa na lile la anga.
Maanake hata anga yenyewe Navy hutumia teknolojia kwa ajili ya mashambulizi au vita. Marekani ni nchi moja ambayo imeendelea sana katika teknolojia katika kila sekta. Haya, Rais Barack Obama anakamilisha zoezi hili la kukagua gwaride akiwa na mkuu wa jeshi letu hapa la wananchi wa Tanzania, Jenerali Davis Mwamunyange. Anarudi tena katika kile kijukwaa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa heshima kwa ajili ya gwaride, halafu baadaye itafuata utambulisho. Namuona pia meya wa jiji pale, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namuona Mheshimiwa Pinda vile vile, namuona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, namuona mkuu wa haya. Naam, hizo ni nyimbo mbili za taifa ya hapa Tanzania pamoja na ya Marekani. Labda mwenzangu Ben Mwaipaja ana lolote la kuongeza. Ben
Charles Haule, ni kwamba mambo ndiyo yanaanza hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kuanza huku kwa hapa ni kuelekea kule Ikulu sasa, ambako Rais Barack Obama na mwenyeji wake Dr. Jakaya Mrisho Kikwete watakuwa na mazungumzo pale Ikulu, na baadaye kutakuwa na dhifa jioni hii ya leo. Hiki ni chakula maalumu ambacho Rais Jakaya Kikwete amemwandalia mgeni wake. Lakini pia tuzungumze tu kwamba Barack Obama katika maeneo mbalimbali aliyopita hapa Afrika, Senegal, South Africa, yani Afrika Kusini na hapa Tanzania, ujumbe wake mkubwa ni kusisitiza masuala ya demokrasia na pia ni kusisitiza masuala ya namna gani basi vijana wanavyoweza kuwezeshwa ili waweze kuwa viongozi. Ni imani yake kubwa sana kwamba vijana wakiwezeshwa wana nafasi kubwa sana ya kuweza kujikwamua kiuchumi na kuwa viongozi wazuri wa mataifa hapo baadaye. Lakini pia Rais Barack Obama anapenda kusisitiza sana masuala ya haki za binadamu. Ndio maana taifa la Marekani linasemekana au ndilo taifa kubwa zaidi duniani katika masuala haya ya demokrasia.
amefurahi. Unajua alikuwa akizungumza Ben hapa, Barack Obama amefurahi sana. Anakenua kwa dhati. Unajua mtu wakati mwingine akitabasamu, unaona anatabasamu sio kwa kuigiza, anatabasamu kwa dhati. Na anafurahia kweli kweli ziara hii Katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa kweli tumefurahi sana Watanzania kuwa na mgeni au kuwa na ugeni huu mkubwa ambao utakuwa na manufaa makubwa sana. Barack Obama naona ananyosha mkono, amefurahi kweli kweli. Ganzel, nisikuache maanake nawe naona umepata msisimko wa hali ya juu. Hebu tupatie na chochote ambacho unakipata. Unaenda kule ukirudi, hebu tuambie unapata nini huko?
Na mimi nilichofurahi ni kwamba jinsi design ya uchezaji hivi vikundi vya burudani. Hiki ni kikundi cha JWTZ, JKT cha Mlalakuwa pale. Hapo jinsi wanavyocheza imemfanya Barack Obama acheke kidogo, kwa maana kwamba wana mitindo tofauti tofauti. Labda tutamwona tu atakapoenda mbele pale, atakapokutana na wale Wanyasa. Naona Barack Obama anacheza cheza kidogo. Na hiyo yote ni katika kufurahia tu ujio wa rais huyu mkubwa kabisa mwenye nchi ambayo duniani kiuchumi ni nchi kubwa kuliko nchi nyingine yoyote, na akiwa sasa amefika kwenye hiki kikundi cha Zaule cha Wanyasa ambapo wanacheza kwa madaha kweli kweli. Bila shaka inamfanya Mheshimiwa Obama pamoja na Michelle kuona kumbe Tanzania kuna ngoma kama hii, ngoma chafuki. Na umeona anapoganda. Haya, hiyo ni staili yake ya Mganda kutoka kule ukanda wa Ziwa Nyasa kule, lakini anasema asili yao ni kule Songea pia. Haya, namaliza kutoka hapo, anakwenda kwenye hiki kikundi ni cha Mwenge pale JWTZ Mwenge, ambapo wamevaa Kimasai kwa ajili ya kumwonyesha mgeni wetu kwamba Tanzania tuna utamaduni wa kabila hili ambalo mpaka hivi sasa asili yake bado haijapotea ukiangalia kulinganisha na makabila mengine yoyote. Mtazamaji wa TBC1, ni kwamba hapo uwanjani kama unavyoona hapa ni kwamba kuna ulinzi kwa nyuma huku ambao unamlinda huyu rais wa Marekani, lakini pia hao wanne tu kama tulivyokuambia kwenye red carpet wanakuwa ni Rais Obama na mkewe na Rais Jakaya Kikwete na Mama Salma, ndio wanakuwa kwenye hilo red carpet au carpet jekundu, zulia jekundu. Wanaendelea kuangalia vikundi vya burudani, na baada ya hapo Rais Jakaya Kikwete atatangulia kama robo saa ili kwa ajili ya kuwahi Ikulu, kuja kumpokea baadaye kidogo mgeni wake Rais Barack Obama.
Ganzel, naona Barack Obama amefurahishwa sana na hizi ngoma zetu. Tuna utajiri sana wa ngoma za asili. Sasa amefurahia sana. Walinzi hawa wamesema, walinzi hawa kutoka Marekani wanaangalia usalama mpaka wajiridhishe kabisa kabisa usalama. Sasa Obama anacheza. Wacha wewe, anacheza Obama huyu jamani, anacheza huyu hapa jamani, acha wewe. Anapunga. Huyu ana asili ya Afrika. Ben huyu ana asili ya Afrika bwana. Yuko na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Nakumbuka Baba Mkapa vile vile anapenda sana kucheza, rais mstaafu.
Inabidi naye Rais Jakaya Kikwete pia acheze, kwa sababu mgeni kama amefurahi na yeye lazima afurahi naye pia.
Na Mwafrika bwana kwake kucheza asili yake. Haya, Barack Obama huyu sasa baada ya kupasha kidogo naye Ben, hebu tuambie namna gani anasema msisimko wa moyo wa rais huyo wa Marekani katika ziara yake hii hapa nchini.
Kuna wanasaikolojia wanasema muziki una nguvu zaidi ya jambo lolote vile. Ndio maana hata mtoto mchanga akizaliwa ukipigwa mdundo basi lazima arushe mguu. Kwa Barack Obama pale na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete wameshindwa kujizuia na wameamua kusakata rumba pale. Ni vitu nadra sana kuviona viongozi wakifurahi namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna gani Charles Haule jinsi viongozi hawa walivyofurahi, na anamwambia aisee rafiki, sasa hapa bwana tutakesha, hebu tuende zetu. Kwa hiyo vitu kama hivi unaona vinaleta msisimko sana. Ni watu wanaonekana kama ni watu wa kawaida, wote hawa ni vijana, ni marais viongozi vijana kabisa. Hayo ndio magari nilikuwa nasimulia pale mwanzoni kwamba yanaitwa Suburb, ni magari meusi ambayo huko piga risasi ya namna yoyote halipenyezi, hiyo risasi haiwezi kuingia kwenye hayo magari. Mambo hapa yameanza, ni kwamba Rais Barack Obama na mwenyeji wake wanaondoka. Gari hii ni ile gari ya kisasa kabisa ambayo imebeba hawa viongozi, na hili gari pia haliwezi kupenyeza risasi kwa maana ya usalama jinsi ulivyowekezwa katika magari haya. Nyuma huko ni haya magari mengine haya ni ya walinzi, magari ya walinzi wa Barack Obama, na haya magari yamewekezwa vifaa vya kisasa kabisa. Usishangae jiji la Dar es Salaam lote liko kwenye magari hayo. Wanaangalia kwamba hali ya usalama ya viongozi hawa inakuwa katika kiwango cha hali ya juu sana. Kama unavyofahamu, Rais Barack Obama ni rais mkubwa sana. Charles Haule, mimi nimeongea vya kutosha hapa, na tunaona huu msafara, haya magari mengine pia ni ya watu wa usalama, yataondoka moja baada ya nyingine. Bendera zinashushwa hizi mbili sasa za viongozi. Bendera ya rais hiyo ya kijani na bluu, na bendera ya rais wa Marekani yenye nyota nyota bluu na rangi nyekundu na nyeupe. Na pia tunaona ndege ikiwa imetulia hapo, baadaye tunajua itaegeshwa vizuri kwa ajili ya kumsubiri Rais Barack Obama kesho atakaporejea nyumbani Marekani.
Lazio tunacheza uwanjani, Bismillah ya kwanza, ya pili ya